XO. Kisses and Hugs.
Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza kawa sio yanaweza, ni makali sana na dalili zake zikawa ni za kutisha, au ule ugonjwa ukiwa uko ndani ya mwili wako ukakufanya ukawa katika hali ya kupoteza matumaini kabisa.
Ndio.
Tuna kansa, tuna ukimwi, tuna TB, tuna sasa hivi homa ya ini.
TB. Mm. Mm.
Na ukiangalia haya yote, yani ni magonjwa ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine, yani ukimuona tu hivi mgonjwa kwanza mwenyewe unapoteza yani hata matumaini ya kusema kwamba daktari atamsaidia kweli atapona, yani hapa basi unajua kuna hizo dalili zinatokeaga. Lakini hili swala la homa ya ini imekuja kuwa na, yani imeleta sura nyingine ya kuleta kuogopesha zaidi, kwamba tunaichukulia kuna ukimwi hapa hapa, kuna homa ya ini, dalili zinafanana.
Unajua mm. Mm.
Kwa hiyo dozi anayotumia mgonjwa ukimwi na anayotumia mgonjwa wa homa ya ini ni ile ile, na wanachukulia dirisha lile lile na same dose na wanakunywa vile vile, au hiyo iko tofauti?
Unajua tunapozungumzia ARV tunazungumzia antiretroviral drugs, sawa? Tunaposema antiretroviral, yani ni dawa ambazo zinapambana na virusi, sawa? Ni hapo katikati kuna dawa nyingi sana, nyingi hapo katikati zipo aina tofauti tofauti, umeona? Kwa hiyo tunaposema kwamba ni sawa, ni dozi sawa, ni hapana, kwa sababu dawa zipo za aina nyingi. Kwa mfano kama mtu wa hepatitis anatumia dawa inaitwa emtricitabine, umeona eh? Lakini mtu wa kirusi cha ukimwi anaweza asipewe ile dawa. Kwa hiyo ni dawa ziko tofauti tofauti na aina ya dozi inaweza ikawa tofauti tofauti. Unajua dozi unapewa kulingana na hali ulionayo, kiwango cha virusi, yani hivyo wanaangalia pia hivyo pia.
Aha.
Kwa hiyo
Dalili ni zile zile, ugonjwa unafanana, virusi vinafanana, au virusi pia ni tofauti,
dalili ni tofauti kidogo kwa sababu yani virusi ni tofauti, sema njia ya maambukizi ni ile ile tu, ni ile ile tu ambayo ni sawasawa na virusi vya ukimwi.
zinafanana.
Unajua tofauti ni kwamba wanapoenda kufikia, hawa wanaenda kufikia katika CD4, ndio maana wanasema amepima CD4. Hawa virusi wenyewe wanaenda kushambulia CD4, hawa wenyewe wanaenda katika sehemu ya ini. Ni hivyo. Na kitu pekee, yani unajua kitu pekee cha kuweza kusema kwamba na sio watu wote wanaopata homa ya ini wanaonyesha dalili. Kuna mwingine anaweza kaa nayo asionyeshe dalili. Kuna wengine anaweza anaweza isionyeshe dalili kabisa na usiweze hata kumuona. Umeona eh?
Oh.
Na kuna kitu kimoja ambacho labda ningekiweka sawa, kishamtokea mtu naamini nawe unamfahamu ambaye tunapokuwa tunapima hiyo homa ya ini, sawa eh? Kuna zile rapid test ambazo tunasema kwamba unapima kwa haraka, ambao tunapima ni antibody, wale askari. Kwa hiyo unaweza ukapima ile ya kwanza ukaona ni positive. Unapopima ile ni positive, inabidi uende kupima zile surface antigen. Kwa sababu unapochoma sindano ya homa ya ini ukaenda ukapima hizo hepatitis B kwa kutumia hizo rapid test, waga inasoma positive. Umeona? Kwa sababu wale virusi wapo, lakini japokuwa hawana madhara kwako. Umeona? Na wengi sana wamekuwa wanakuwa positive kutokana na wao kupimwa na hizo rapid test. Mwisho wa siku mtu anapaniki, anapoteza tumaini la kuishi, Lakini unapokuja kumchukua kwenda kufanya kuangalia hizo surface antigen, unaona kumbe ni negative. Kwa hiyo hii ni wito hata kwa wale ambao wenye mahospitali yao wanaofanya kazi za kupima magonjwa mbalimbali ikiwemo hizi hepatitis, kwamba unapompima mtu umepima surface antibody, umepima hizi antibody imekuwa positive, Usimpe majibu pale kwanza, mwambie okay, kipimo cha awali tumeshapima, naomba tena tufanye kipimo cha pili kama virusi vya ukimwi.
Yaani ndio ile wanasema kipimo kikubwa.
Kwa sababu ipo siku takuja tufanye hapa. Unajua kuna watu wengine wamekuwa wanameza ARV kwa majibu ambayo si sahihi. Mtu anapimwa HIV anaambiwa wewe ni positive.
Mm.
Anatumia dawa hata miezi 6. Mimi nishakuwa na mtu yule. Tena nakumbuka ilikuwa ni Ifakara, ambaye yeye alikuwa anatumia ARV kabisa. Mimi nilikuwa nafanya kazi upande wa labor ward.
Mm.
Mimi sikuridhika, nilivyomuona sikuridhika, nikamchukua nikaenda nikampima tena, ikaja negative. Nikawashirikisha wakubwa, nikamwambia bana, huyu binti naona imekuwa negative. Wakasema kwa sababu ametumia ARV kwa muda mrefu, labda ndio imekuwa hivyo. Tukachukua tukaenda kipimo kinaitwa ELISA, tukaangalia haino hamna kitu. Tukachukua tukaenda kufanya kitu kinaitwa DNA, ambayo ile hata kama leo umefanya lazima kinasoma. Tukakuta hakuna. Hata viral load tukaangalia hakuna. Moja kwa moja tukakaa naye yule, tukaona kabisa kwamba kuna makosa yalifanyika.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kuwa makosa katika swala zima la kuwapima watu wengi kwa pamoja.
Mm.
Umelebo vibaya labda 1 2 3.
Mm.
Umeona eh? Kwa sababu sometimes watu wanaviandika vile vidude namba 1 namba 2, kwa hiyo inakuwa ni shida vile vile.
Mm.
Kwa hiyo hata hii homa ya ini hivyo hivyo, kuna watu ambao wanapata majibu ambayo sio. Kwa hiyo ni vyema kuangalia kwamba tumekupima kipimo cha kwanza kimeonyesha hivi, unamwambia subiri, usio na haraka ya kumpa majibu, subiri.
Mm. Mm.
Baadaye unafanya tena kipimo kingine, ndio unakuja unampa majibu. Unajua nazungumza haya, najua kabisa kwamba kuna watu madaktari wananifuatilia, manesi wananifuatilia, watu wa maabara.
Mm.
Kwa hiyo hii itakuwa ni elimu kwetu sote kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kusaidia, kwa sababu unajua neno moja la daktari linaweza likaharibu maisha ya mtu.
Mm. Ni kweli.
Unapokuwa unampa mtu majibu ambayo si sahihi na ukaja ukamwambia kwamba samahani, kumbe tulikuwa tumekosea, yani anaweza asiamini, unajua. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatokea.
Yeah.
Kwa hiyo hii sekta ya afya ni sekta ambayo iko sensitive sana, iko sekta nyeti sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuweza kuangalia.
So huenda kama majibu hayo yalitoka hivyo, kuna ambaye alipewa majibu sio ya kwake kwamba hauna wakati unao, na akaondoka hivyo.
Yeah. Yes. Yeah, ndio. Kuna watu wamepata na walishapoteza tumaini kabisa. Unapomchukua unaenda kumpima tena negative.
Mm.
Naambia okay, basi acha dawa, hebu endelea na maisha yako ya kawaida. Yule dada ambao niliompima katumia dawa ya ARV miezi 6, ni mwaka. Ilivyofikia hatua unamwambia acha, ananipigia simu ananiambia dokta, yani nahisi kama vile nimeshazoea kumeza ARV. Hivi leo siku imepita wiki kweli sijameza ARV, siamini. Umeona jinsi maisha jinsi yalivyo eh? Kwa hiyo mistake ndogo unaoifanya kumpa mtu majibu,
Mm.
unaweza ukajikuta umemharibia mtu maisha yake kabisa. Imagine huyu dada yeye aliambiwa ni positive, mume wake negative. Kaachwa tayari. Mume wake kamkimbia, hana familia, ana mtoto mdogo. Sasa baada ya kumpa yale majibu ndo anaanza maisha mapya. Mtu wa miaka 23. Ni hatari sana. Kwa hiyo kama unampima mtu majibu ya awali, unajua rapid test siku zote huwa tunakuwa unajua zenyewe huwa ni very sensitive. Kama una ugonjwa zitapiki haraka, lakini huwa sio specific.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sensitivity inakuwa sawa, lakini specificity inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo inapopiki ugonjwa wa mtu moja kwa moja nenda kapime kile confirmatory.
Mm.
Yeah, lakini inapokuwa negative kweli huwa ni negative.
Dokta, swali langu,
Naam.
kuna watoto ambao tayari labda umeshapata cases zozote au katika mazingira ya kazi yako umeshawasikia wamepata homa ya ini, na ni kuanzia age gani sana sana, ukiacha vijana, yani hawa vijana wetu?
Watoto unaowaona ni wale watoto ambao wamezaliwa na wazazi wao ambao walikuwa na maambukizi ya homa ya ini, wadogo kabisa. Chini ya umri wa mwaka mmoja huwa tunawaona kweli ambao Wanakuja ambao wazazi wao tayari washakuwa waathirika.
Mm.
Ya, ndio. Kwa hiyo
Na wao pia wanapata tiba na wanaendelea kama kawaida.
ndio mnaendelea mnawapatia tiba kama kawaida na kuendelea kuwafuatilia kiwango cha virusi ndani ya mwili wao, kwa sababu waga tunaangalia viral load na nini, kuweza kuhakikisha kwamba na kuwa nao sawa.
La mwisho, la mwisho, ili la mwisho kabisa.
Naam.
Umesema kwenye HIV wadudu huwa kama wanalegezwa na dawa, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo wa homa ya ini na wao pia wanakuwa
Wanafubazwa.
na wao pia wanafubazwa vile vile kwamba wanakuwa kama hawawezi kuisambaza tena ile homa ya ini kwa mtu ambaye anayo, au hii inakuwaje?
Ndio. Ya, kwa sababu dawa ni zile zile, Dawa ni zile zile za ARV, Kwa hiyo inapotumia kuwafubaza hawa na inaenda kuwafubaza hawa, kwa sababu isingekuwa kufubaza dawa isingetumika. Sasa ingeenda kufanya nini ndani ya mwili? Tunatumia ile dawa ili kusudi kuweza kufubaza makali na mtu kumfanya kuwa na kinga ya mwili wake.
ARVs zote zinatolewa sehemu moja. Yaani mimi mwenye homa ya ini na wewe mwenye HIV tunaongea tu, hizo ni mifano tunatoa.
Ndio.
Wote tunachukulia sehemu moja, dirisha moja.
Tuwezi kusema dirisha moja, labda tuseme ofisi moja.
Au tuseme ehe, maana watu hiyo unajua Sadiki alivyoitoa vitu, yaani dirisha moja, yaani kwamba si unajua ukienda kule si lazima mnachukulia dawa.
Ni ofisi moja kwa sababu yote inatoa ARVs.
Hamwezi kuingia ndani wote hivi ndani ya duka la dawa.
Sasa
Mnachukulia dirishani, ndio maana nikasema dirisha moja.
mnachukulia ofisi moja kwa sababu katika dirisha ile kunakuwa kuna kitabu cha records.
Aha.
Mahudhurio, CD4 zako, virusi vyako, kwa wanakuwa na rekodi vyote pale kwa pamoja. Kwa sasa wakisema wachanganye, watapoteza zile statistics, yale mahesabu ya mwisho wa siku watu wakoje. Lakini ni ofisi moja, ni infectious unit, ambayo itakuwa inadili sema, hawa wanadili na mambo ya upande wa hepatology, yale mambo ya ini, na hawa wanadili na mambo ya hivi virusi vya ukimwi. Lakini ni sehemu moja tu, ofisi moja.
Okay.
Naam.
The XO tulikuwa na Dr. Sizya kutoka Muhimbili. Ameweza kutufafanulia vizuri kabisa, kaielezea vizuri kabisa na akatoa msisitizo kwamba ni muhimu kwenda kupima kama ulikuwa hujapima. Kama umepima ni vizuri ukaendelea na tiba na kuwakinga wale ambao unawapenda na waliokuzunguka kwenye jamii yako. Huenda kama ulikuwa unaichukulia poa hivyo homa ya ini, sasa chukua tahadhari, ni muhimu sana. Usisubiri kwamba mpaka atokee labda mtu ambaye unamfahamu akaugua ugonjwa huu na wewe ndio ukataharuki. Hapana. Chukua hiyo tahadhari saizi mapema, na ndio maana The XO iko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe, kukuhamasisha na kukukumbusha kwamba kwenye mahusiano kuna mengi yanaweza yakatokea. Na ndio maana unaambiwa jasho pia kwa namna moja au nyingine linahusika. Ni muhimu sana. Na kwenye mchubuko pia.